Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Neema Duduma Urembo kama kawaida. Na leo nataka nionyeshe jinsi ya kuondoa chunusi na makunyanzi kwa haraka na vitu tunavyotakiwa kuwa navyo. Niko chapu ndo nimeamka nawahi kufanya scrub uso wangu niende kanisani. So vitu tunavyotakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na Jasiniel face mask. Hii ni Jasiniel face mask ndio nitatumia leo. Nitahitaji pia maji ya uvuguvugu kidogo. Vile vile nitahitaji mafuta yenyewe ya makunyanzi na pia yanaitwa Jasiniel Wrinkles Oil. Unaweza ukayaona, this is how yanaonekana. So nitaanza kuchanganya vitu vyangu. Sorry, naomba tu muwe makini, nitakuwa chapu kidogo. So nitachukua kijiko kimoja cha hii face mask. Kijiko kimoja tu kinatosha kwa uso wangu. Hii ndo kijiko kimoja, then nitaweka humo. Vile vile nitahitaji maji ya uvuguvugu kiasi nusu kijiko, nayo pia nitachanganya kwenye bakuli langu. Baada hapo nitachanganya vitu vyote kwa pamoja ili nipate mchanganyiko. Wenyewe hautakiwi kuwa maji sana, unatakiwa uwe hivi kama tope, yaani usiwe mlaini sana hivi. Unaweza ukaona kama ni manjano, lakini hii sio manjano, imecombine vitu vingi ikiwemo pamoja na tiba mbalimbali za asili na mitishamba. So baada ya hapo nitatumia brush yangu hii kupaka usoni kwangu mchanganyiko huu. Sasa hizi sehemu ndo zinapata sana makunyanzi pamoja na hapa. So uta apply hii mask, hata wewe ukiipaka utaona ngozi itakuwa tight sana, yani imekaza. Hiyo ndo inasaidia kukaza misuli ya ngozi iliyolegea ambayo inasababisha uzee, na sometimes tu unakuta mtu ngozi inakuwa rafu kutokana na ngozi kuwa imelegea. So unapofanya hii mask inakusaidia ngozi yako kuwa tight na kujikaza. So nitasubiri kwa muda kama wa dakika 15 mpaka ngozi yangu ikauke na kuwa tight, maana nataka niende kanisani nikiwa soft, hata nikipaka makeup yangu ikae vizuri. So baada ya hapo nitasubiri kwa muda kama dakika 15, yani mpaka uso uwe tight. Then nitaenda kuosha uso wangu kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Mimi nitatumia maji ya uvuguvugu sababu uso wangu una mafuta. Ila kama uso wako ni mkavu usitumie maji ya uvuguvugu, tumia tu maji ya kawaida. Maana tumechanganyia maji ya uvuguvugu. Ila kama ukichanganyia maji ya baridi, haina haja ya kutumia maji ya baridi, utatumia maji ya uvuguvugu. So mimi nitatumia maji ya uvuguvugu kutokana na kuwa uso wangu ni wa mafuta sana. So nitasubiri kwa muda kama dakika 15, alafu nitarudi kuonesha ni jinsi gani uso wangu unavyoonekana. Haya. Baada ya kuwa nimeosha uso wangu sasa nitaukausha maji ili ukauke wote, then nionyeshe hatua inayofuata. Baada ya kuwa nimekausha uso wangu, ni asubuhi saa hizi naelekea kanisani. Light kama ingekuwa usiku, mafuta haya ni ya makunyanzi yanatumika kupaka usiku tu. Kama ingekuwa usiku ningepaka mafuta haya then nikalala. Baada ya kufanya maski kwa usiku ni vizuri zaidi. Tena hii maski ukifanya usiku then ukapaka na haya mafuta ya makunyanzi itakusaidia kuondoa makunyanzi kwa haraka, pamoja na vile vinyama vinavyoota uso. Unakuta mtu vinaota paka huku shingoni. Kwa hiyo ukishanawa uso wako ndo utapaka haya mafuta ya makunyanzi. Lakini kwa saizi mimi ni asubuhi na naelekea kanisani, so nitapaka tu lotion yangu hii. Mimi huwa natumia hii Jasiniel na unaweza ukaiona imebaki kidogo. Jasiniel body lotion. Hii ni lotion ya mtu mweusi ambayo inaitwa tu chocolate color kama yangu, hauwi mweupe. So nitapaka hii lotion yangu tu kiasi kidogo kama hivyo. Na jinsi ya kupaka lotion siku zote huwaga naelekeza, tupaki lotion hivi, unasaidia ngozi inashuka. So unapopaka lotion yako unapaka kupeleka juu kama hivi. Usipake lotion yako kushuka chini, unakuwa unapeleka juu. Then massage uso wako vizuri ili ngozi ipate msisimko, ile reaction you take press kama hivyo. Hutaki kufanya hivyo uso unashuka, so unakuwa unapeleka juu kama hivyo. So kama hapo niko tayari sasa, nimeonyesha jinsi gani unavyotumia.
Unapokuwa unatumia mafuta ya makunyanzi kwa upande wa usoni, losheni paka mchana tu, ila kwa usiku ndo unaweza ukapaka haya mafuta ya makunyanzi. So nicho tu nataka nishare na nyie. Zaidi ya yote nawapenda sana, mza mkaona uso wangu jinsi umekuwa soft, msafi na wenye kuvutia kabisa. So kama ukitaka product zangu kama hizo unaweza tu kanipigia, utajipatia face mask kwa mawakala zangu, maana ninaye wakala Musoma, Tarime, Shirati na Rorya, Serengeti, Bunda, pote sasa nina wakala huko. Vile vile ninaye wakala Bukoba, ninaye wakala Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam. Vile vile ninaye wakala Mbeya, watu wa Mbeya, ninaye wakala Arusha, ninaye wakala Mwanza, ninaye wakala Tabora, ninaye wakala Dodoma. Hizo sehemu zote nina mawakala. Vile vile ninaye wakala Lindi na Mtwara, Iringa, watu wa Iringa, Njombe, Songea. Mnaweza mkanitafuta pia mkajipatia product zenu za Jasinieli. Nicho nataka nishare na nyie, ngoja kwanza nikasali, nitaona kipindi kinachofuata jioni. Cha muhimu subscribe. Kama utahitaji unaweza ukapiga hiyo namba inayopatikana hapo chini, aone kipindi kinachofuata. Bye.